Sawa sawa, mmeelewa jamani? Ehe, lakini naomba niseme askari hawa wanafanya kazi kubwa sana. Askari hawa wanafanya kazi kubwa sana. Mnisikilize, sio huyu. Sawa, nimewaelewa. Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, asanteni sana, asanteni sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia ameona mnavyoning'inia na akaniambia pia tutembelee na mkuu wa wilaya na viongozi wote. Hapa nikitoka naenda kwenye kikao. Jambo moja lililozungumzwa ni mambo mengi sana. Jambo moja ni ila tiketi, na wakati fulani tiketi hiyo hiyo kuiuza mara mbili. Na naambiwa kwamba tiketi moja inaweza kutumika hata mara nne, lakini wewe na mapato yamepungua pia. Lakini jambo jingine nimeambiwa hata ukienda kwenye kile choo chao haupewi pia, unalipia lakini haupewi risiti. Lakini pia nimeambiwa kwamba kama inawezekana tuongeze ruti ya Jumamosi. Na mimi naomba niwaambie, nimetoa namba yangu ya simu, sio kama mlikuwa mnasikiliza, na kama mmeiandika itumieni namba hiyo. Kama mjasikia namba yangu ya simu, nipenyezeeni anytime 0767 0767 150 400 150 400. Na hapa nipo na mkuu wa wilaya Edward Mpogolo.
Umeandika eh?
Na kwenye kupigwa nasema waache haraka. Na leo niandikie kwenye message, niandikie kwenye message, niandikie kwenye message. Nimewaelewa.
Naitwa Esther Ibrahim Mohamed. Mimi ni agent wa kampuni ya NRS Clear and Forwarding. Kwa nini yani tupo katika nchi yetu tunyanyasike na hawa maskari? Eti kisa hao ni maaskari ndio wafanye kazi kwa sifa, eti kisa wana cheo. Tunyanyasike, tunapigwa pale getini. Wanaokata tiketi ni watu wawili au mmoja. Anakata tiketi mtu mmoja. Kwa nini tunyanyasike na askari huyo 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 yeye, askari huyo huyo, kila mtu anamsema yeye.
Naitwa Magesa Majogolo, natokea airport. Kero yangu ni kwamba tunakata tiketi hapa jioni, alafu hatupandi treni, tunazuiliwa. Unaona? Na mabewa yapo, ni kwamba ni kitendo cha kuchukua mabewa yaunganishwe tuondoke, lakini watu bado hatuondoki na hela zetu zinaenda kama ilivyo bure. Tunakatiwa tiketi mara mbili, zaidi ya mara nne. Tiketi ile ile, yani unaangalia tiketi ni ya tarehe ya nyuma. Unaona? Yaani ni mara kwa alafu mabewa hayana hata feni. Ni kwamba tunaenda chooni hatupewi tiketi. Mambo gani? Hatupewi risiti.
Kwa majina yangu naitwa Amina Lumuli, ni kaimu mkurugenzi mkuu TRC. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba shirika la reli linatoa huduma za usafiri wa abiria kwa masafa marefu, lakini vile vile abiria za mijini kwa upande wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tuna ruti mbili, ya kutoka Kamata kuja Pugu na nyingine inatoka Kamata kwenda Ubungo. Leo tumesafiri nawe kutoka Kamata kuja Pugu, na kwa upande wa kuja Pugu tuna ruti tatu, tatu asubuhi, tatu jioni, kwa maana ya ruti sita. Lakini kutokana na uhitaji huu ulioongezeka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeongeza idadi ya ruti. Tutakuwa na ruti 8 kwa ujumla, kwa maana ya 4 asubuhi, 4 jioni. Lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo haya Wanasafiri na kufika kwenye maeneo yao kwa wakati na vile vile na kurudi majumbani kwao kwa wakati, lakini vile vile wakiwa salama. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba na kwa ruhusa yako kwamba tutoe wito kwa wananchi kwamba shirika la reli ni shirika la serikali ambalo linamilikiwa na serikali kwa 100%. Lengo pia kama shirika, wakati kama huu wa kipindi cha mvua huwa tunafanya mipango tofauti tofauti kuhakikisha kwamba abiria hawa wote wanafika kwa wakati. Tuna mabehewa ambayo ni yako dedicated kwa ajili ya wanafunzi ni 4, lakini treni yetu hii inasafirisha watumishi wa umma wakiwepo walimu ambao wanapata service ya peke yake kutokana na umuhimu wao katika kuwatengeneza watoto ambao ni taifa la kesho na wanategemewa. Kwa kutokana na umuhimu huo, shirika liliona kwamba liwape umuhimu walimu hao na kupewa usafiri maalum wa treni. Lakini wananchi wengine wote wanasafiri kwa treni hii. Na utaratibu upo wa kukata tiketi, tunashukuru wananchi wanaofahamu. Na kutokana na hilo, sasa tuwaombe kwamba tumeongeza namba za ruti. Katika hizo ruti utafikishwa nyumbani na utafikishwa kule unakokwenda, hata kama muda unatofautiana. Changamoto tulioipata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba kila mwananchi anataka asafiri kwa ile treni ya mapema, yani kwa maana labda saa 12 au saa 1, ambapo haiwezekani tukawabeba watu hao wote kwa wakati mmoja. Hivyo tuwaombe kwa ajili ya usalama wao, kama tunavyofahamu kwamba treni ni chuma ambacho vile vile ni kizito sana. Kwa hiyo ikitokea ukaanguka pale au ukapata madhara yoyote, unaweza ukapata madhara makubwa sana ikiwemo kupoteza maisha. Swala ni kwamba utafika nyumbani, na tunatakiwa tuwe na hiyo flexibility kwamba nitafika nyumbani na utaratibu upo, na sisi hatuwezi tukaacha abiria wapo tukasimamisha treni. Na